Because we always claim your country.
Itabidi tuombe radhi kwenu kwa sababu tumekuwa tukiitaja Tanzania mara zote.
You are generous people. You give us your land to train. You give us your water. You give us your advice and tell us how to lead. Thank you very much, Tanzanians.
Mmetusaidia sana kutoa mafunzo kwa watu wetu, mmetusaidia sana kutoa chakula na kutupa ushauri. Tunawashukuruni sana.
Even today, we are monopolizing this memorial service.
Hata leo tumejimilikisha kabisa hii shughuli
The chairperson of the African Union has spoken on behalf of us all, but we still want to speak.
kwa sababu mwenyekiti wa Umoja wa Afrika amezungumza kwa niaba yetu sote, lakini bado tunaongea.
The chairperson of the East African Community spoke on behalf of us, but we still want to speak.
Vile vile mwenyekiti wa SADC alizungumza kwa niaba yetu sote, lakini tunaendelea kuongea.
The chairperson of SADC, the same thing. So let me behave like a vice president and not speak like a head of state. Let me remember two things about His Excellency late John Pombe Magufuli.
Naomba nitaje mambo machache kuhusu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli.
Tanzania succeeded Namibia as chairperson of SADC.
Na kama mwenyekiti wa SADC.
And it's the first time Namibia was leading Tanzania. The first time Namibia chaired something and Tanzania followed. And we're proud of that for the first time. And when His Excellency President Magufuli came to Namibia, when he became the chair, I had the honor to take him to our meat packing company, Meatco. And he showed that he's a man who has energy, who has determination, who has speed, but he has one thing he does not have is time. Time to waste. That was not part of his things. When we went there, they wanted to put up a show. This is how things are done, how they are packed, how they are processed. He held my hand and said, Vice President, let's go and see how things are done. I am not interested in this show and paperwork. He also opened the embassy for the first time. There is an embassy of the United Republic of Tanzania in Windhoek right now. So when you come there, you will not get lost. On the issue of Swahili,
Na kuhusu swala la Kiswahili,
we are all in agreement.
sote tunakubaliana kabisa.
One of my president's call to his people is always to say, we want to move in the same direction, we want to Harambee.
Na wito wa rais umekuwa siku zote lazima twende kwa pamoja.
So it will be done.
Kwa hiyo ni lazima Kiswahili kiweze kufundishwa.
At last, let us agree,
Mwisho tukubaliane,
late John Magufuli was an all-African fighter and all-African leader.
Mheshimiwa Rais Magufuli alikuwa ni mpiganaji wa Afrika na kiongozi wa Afrika yote.
Therefore, on behalf of my president and on behalf of the government and people of Namibia, let me say, may the brave and courageous soul of John Pombe Joseph Magufuli rest in eternal peace. And I thank you.
Na kwa niaba ya watu wa Namibia na kwa niaba yangu mwenyewe niseme tu, roho ya shujaa huyu John Pombe Magufuli ipumzike kwa amani.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Nangolo Mbumba, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Namibia, na kwa lugha ya Oshivambo nisembe Mpandu Nene. Sasa na heshima kumkaribisha Dr. Edward